Kwanza napenda sana kushukuru kamati hii na ambayo imekuja kututembelea leo baada ya kuwa na sisi katika kikao ambacho tulikifanya pale bungeni. Walitoa maelekezo ambayo tuliyachukua kwa ajili ya uzingatifu, lakini pia tuliomba waweze kututembelea tuweze kuona miradi ambayo tunatekeleza. Kwa ufupi, tumetembelea miradi michache ambayo tunaitekeleza hapa Dodoma na miradi ipo katika hatua mbalimbali. Tunachoshukuru ni kwamba kamati imeona na imetoa mwongozo ambao tunao. Kwa hiyo kwa maneno mengine imetoa msisitizo kwamba pamoja na kuendelea kujenga kwa kutumia ruzuku, ni muda mwafaka sasa sisi kama wakala kujikita kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na sekta binafsi kuweza kujenga majengo mengi zaidi kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia kuweza kufikia mahali kujiendesha kibiashara. Hivi sasa tuna mipango katika maeneo yote ambayo yalikuwa yako halmashauri lakini yakarejeshwa katika kwa wakala wa majengo, na yalirejeshwa na kupitia ilani ya chama ambayo inatekelezwa sasa hivi, ibara namba 55. Wakala wa majengo umepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba inajenga majengo ya ghorofa katika maeneo ambayo hapo awali ilikuwa yanatumika kama maeneo ya TAMISEMI. Yanajenga maeneo ya kwenda juu kwa maana kuwa na matumizi bora ya ardhi. Na hivi sasa nipende kusema kwamba katika eneo la Temeke, Temeke Mwisho, kuna mradi ambao tumeshafanya ubunifu umekamilika, na hivi sasa tumekwisha anza kuingia katika majadiliano na watu ambao wameonesha nia kutaka kujiunga na wakala katika kufanya ujenzi si tu wa makazi, lakini kuhakikisha kwamba yanakuwa ni makazi bora, lakini pia yenye huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na maduka na mambo mengine ambayo yanafanya society iweze kukaa kwa pamoja. Hiyo ni moja. Lakini pale Magomeni ambako tulijenga nyumba 644, hivi sasa kuna mpango ambao tumeshaukamilisha wa uendelezaji. Mpango huu ni kwa ajili ya kujenga magorofa kwa ajili ya watumishi ambayo hiyo inaendelea, lakini pia tuna nia ya kutaka kushirikiana na sekta binafsi. Kuna wadau wawili ambao wamejitokeza baada ya sisi kuwaonesha nia ya kuendeleza, na nia ni kutaka kujenga mall kubwa pale Magomeni pamoja na nyumba za makazi. Kwa hiyo utaona katika maeneo yote ambayo yamerejeshwa, ikiwa ni pamoja na Mchikichini. Mchikichini mwaka huu wa fedha tunatarajia kuanza kujenga, kutakuwa na ghorofa moja pale, lakini nia ni kuhakikisha kwamba lile eneo lote la Mchikichini linaendelezwa kwa matumizi bora ya ardhi, kwa maana ya kujenga nyumba ambazo zinakwenda juu.